Mama amekaa muda mrefu hajamuona mwanawe. Masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ghafla wamuona yule mtoto ametokeza na mamake akamuona mtoto wake. Wakati mama yuamuona mtoto wake, ndiyo yule ikawa yuaja mbio kumlaki mwanawe, na mtoto naye baada ya kumuona mamake akawa yuaja mbio kumlaki mamake. Mama yuaja mbio na mtoto naye yuaja mbio. Wakaja wakakumbana, wakapatana katikati, wakakumbatiana. Mama amkumbatia mwanawe kwa kumtamani siku nyingi hajamuona, na mwana naye amkumbatia mamake amtamani siku nyingi hajamuona, mpaka machozi yao yakawa yanawachirizika katika macho yao. Masahaba kuona hili wakawa wao pia wanalia kuona lile sikitiko la mama anavyomsikitikia mwanawe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawauliza, malladhi abkakum, ni kitu gani ndugu zangu kimewaliza nyinyi? Masahaba wamjibu Mtume mwambia, hananatu hadhihi lummi biwaladiha, kilichotuliza sisi ni sikitiko, huruma la huyu mama kwa mtoto wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awajibu masahaba kwa kuambia, inna rabbakum, hakika mola wenu, arhamu bikum min hadhihi lummi biwaladiha, mola wenu ana huruma na nyinyi zaidi hata kuliko huyu mama alivyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Hii ndiyo huruma ya Mola subhanahu.